بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwa mujibu wa mfululizo wa majalisi zetu tangu tulipoanza kuzungumzia jambo la bid'a na vipengele vyake, tukazungumzia jambo la sunna na vipengele vyake, ibada na vipengele vyake. Pia tukaanza kuzungumzia na kuihusisha maudhui ya alihtifalu bilmaulid an-nabawi, tukazungumzia juu ya maana yake na historia ya jambo hili lilianza lini na kauli za wanawachuoni juu ya jambo hilo. Kwa mujibu wa mtiririko, kuna baadhi ya vitu tulikuwa tuvizungumzie, lakini hatukufanya hivyo, tukavutika na vitu vingine, na hivyo vilivyopaswa vizungumzwe kwa mujibu wa mtiririko vikawa vimeachwa. Katika moja ya mambo ambayo hatujazungumzia tuliacha ni suala la kuwa haya maulid yaliingia lini katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Hili jambo hatukulizungumzia na leo pia hatutalizungumzia, kwa sababu pia liko kihistoria zaidi kuliko kuwa ni hujja. Sisi tunakimbilia ile mambo ambayo yanaonekana kwamba ndiyo msingi kwa wenye kuyatetea mambo haya, kisha tunayavunja. Kwa yale ambayo si ya msingi sana, huwa mara nyingine tunayaruka, si kwamba hayana umuhimu, bali kila kimoja kitatangulizwa kwa ule umuhimu wake mkubwa. Kwa hiyo haya tutakuja kuyazungumzia mara nyingine insha Allah, tutakipata nafasi ya kufanya hivyo. Na pia tukazungumzia hukumu ya sherehe hizi na baadhi ya mambo yanayopatikana ndani yake, lakini pia kuna nukta nyingine ya kulizungumzia jambo la tungo na vitabu vilivyotungwa kwa ajili ya jambo hili, kwamba kuna baadhi ya wanawachuoni wameandika vitabu maalum katika kuzungumzia jambo la al-Maulid. Hili pia hatukulizungumza, tukawa tumeliacha. Nataja tu hivi mfahamu kwamba kuna baadhi ya nukta tutakuja kulizungumzia baadaye, na sio kwamba tumezisahau moja kwa moja. Baada ya hapo tukaingia katika kutaja shubuhati na kuzijibu au hoja zenye utata ambazo watetezi wa jambo hili wanazitumia. Mfano wa hoja hizo ni pale wanaposema kwamba kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, Na sisi tumeamrishwa kuisherehekea hiyo rahma. Nadhani ufafanuzi wake ulishafanyika na umeeleweka. Kadhalika wanapodai kwamba tunakusanyika kwa ajili ya kusoma historia na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia, na mfano wa hoja kama hizo. Lakini pia madai ya kwamba katika wanaochuoni wanaojuzisha juu ya uzushi huu ni asheikhu au Sheikhu al-Islami Ibn Taymiyyah al-Harrani, na hili pia nalo tukawa tumelizungumzia na kutolea ufafanuzi na kuona kuwa si jambo la ukweli. Lakini kuna mambo mengine yatatuvuta leo tuzungumze. Kuna nukta nyingine ambayo tuliiacha, nukta ya suala la kuwa tunakusanyika kwa ajili ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa. Katika waliomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ammi yake Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Katika waliomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ka'b bin Zuhair na wengineo katika masahaba walimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake. Kwa hiyo kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo baya. Sasa mbona nyinyi mtukataza tusimsifu? Hii ni katika shubuhati unazotumia. Hii atakawasaa kidogo katika kuifafanua, kufafanua maelezo ya Ka'b bin Zuhair, kadhalika au hoja hiyo kwa ujumla kwamba Mtume swalla salam alisifiwa, na kadhalika maelezo kuhusu kisa cha Al-Abbas bin Abdul Muttalib kwamba alimsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia kuelezewa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo hili lina asili kwa sababu Qur'ani imejaa katika kueleza historia na mazazi ya baadhi ya mitume akiwemo Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Lakini kwa kuwa jana palitajwa kitu hapa ukatolewa kama rai hivi kuhusiana na suala la ngoma katika Maulid, mimi nikasema dufu ni ngoma. Pakahitajika kwamba tutoe ufafanuzi kwenye jambo hili. Sasa hiki ni kipengele kwa kiko katika mgawanyo wa maudhui zangu, kwa sababu nimeweka utaratibu wa nukta hii, kisha kuna nukta hii, kisha nukta hii, na kila moja iko tayari katika bahthi zake na utafiti wake, kiasi cha kuhudhurisha tu. Sasa hii ilikuwa ni katika nukta za mbele. Katika nukta hizi ilikuwa nataka kuzungumzia hukumu juu yanayofanyika maulidini, hukumu juu yanayofanyika maulidini. Katika hili nikaweka nukta ya kwanza ni maulidi na kasida, yani nyimbo, maulidi na ngoma, dufu na zumari, nikaandika hivyo. Maulidi na kucheza, yani kucheza ngoma, maulid na suala la kuhudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadhara hizo, maulid na masala ya kisimamo, watu kusimama kiamu. Alafu kuna maulid na visa vya uongo, maulid na maneno ya shirki. Yani huu ni mtiririko kutoka hili na hili. Kuna baadhi ya nukta hapa haitoshi siku moja wala siku mbili. Tunafikiria hili jambo tutakuwa nalo kwa muda gani mpaka tulikamilishe. Itabidi tukae tujadiliane, tuangalie litakwenda kwa muda gani, yapi tuyaache, wapi yapi tuyazungumzie. Umefahamu? Lakini kuna hizi nukta hizi. Sasa leo nitapenda kuzungumzia kwa ufupi tu, kwa sababu suala hili liko kwa urefu na tumeliandikia kitabu Hukmu al-Maazif wal-Ghinai waraqs fi al-Islam, yani hukumu ya ala za muziki, kuimba na kucheza katika Uislamu. Sasa humu ndani kuna majibu juu ya baadhi ya nukta kama tatu hivi katika hizi nilizozitaja hapa: nyimbo, ngoma na kucheza. Sasa ni vizuri nikatoa ufafanuzi, kwa sababu kwenye kitabu nimeandika, lakini si kwamba kimewafikia watu wote. Na katika uzuri katika kuelewesha kwenye mambo, tusichukue mambo juu juu, tukamate kwenye mzizi, au kama ni nyoka watakiwa umpige kwenye kichwa, ndio utaweza kumdhibiti rahisi. Kwa hiyo tunataka tushikamate katika mahali ambapo tutajua kwamba hapa ndio kwenye kiini na kwenye msingi. Lakini mara nyingi mambo yakichukuliwa kijuujuu ndio pale inapotokea mizozo, kuwapa fursa watu kusema au wasema hivi, watu wajibishana. Lakini nataka kusema kuwa suala la ngoma, ukiacha dufu hilo linalopigwa kwenye maulid, ukiachia mbali dufu linalopigwa katika maulid, baadhi ya mashekhe wa kisufi, kwa sababu sijapata kauli za wote, lakini ninapojua baadhi tena kwa wingi, hasa katika miji yetu, wao hawaoni uharamu wa ngoma. Mnanielewa? Kwa hiyo pengine tukalizungumzia dufu dufu dufu, wao si kwenye dufu tu. Ukienda kwenye upana zaidi utakuta hawaoni uharamu wa ngoma, kwamba ngoma zile zote zinazopigwa za aina zote si haramu. Nimesema baadhi, na baadhi yao nitawanukuu, wanaona kwamba si haramu kama ngoma hiyo itapigwa na hakuna matusi, hakuna maneno ya kashfa, hakuna pombe hapo, hakuna maneno ya kuwasifu wanawake, sawa. Ikawa ni maneno tu mazuri, watu wapiga ngoma wakazungumza maneno yenye maadili, kuwahamasisha watu kwenye jambo fulani zuri, kama ni elimu, kama ni kilimo, kazi, kufurahi tu, mtu akastarehe, akawa amefurahi, akaamua kupiga ngoma au akasikiliza mziki, hakuna ubaya. Sasa hivi unatarajia kwa mtu kama huyu, kwa maana kwamba mathalan ikipigwa taarabu, ikawa mwimbaji wa taarabu anayoyaimba ni maneno tu ya kawaida, ya Rabbi toba, ya Rabbi salama, ya Rabbi hivi, kapigwa vinanda na zumari hapo, kutoka wapi? Anna hadha. Kwa hiyo anaona kwamba kuna ubaya gani bwana, vitu hivi vya kawaida. Kibaya angekuwa amezungumza akasifia ulevi au watu wako uchi au akawasifu wanawake, kupatikana mambo ya munkar, hapo sawa. Lakini kama watu wenyewe kwa heshima zao, wanaume wako huku wamevaa kanzu zao na tarbush na makoti, wanawake kule wamevaa mabaibu yao, mziki wa kimwambao ukapigwa vizuri, watu wakasikiliza, hakuna ubaya wote, sawa. Sasa mtu aliye na fikra kama hii utakuja kumwambia uharamu wa kupigwa dufu wakati akiswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtashindana sana sana.
Wakati nikimjibu shekhe mmoja wa Kisufi kijana akiitwa Mubarak Aweso, nilinukuu maneno yake na niliyanukuu maneno yake yote aliyozungumza, na yalikuwepo kwa wakati ule, yalikuwepo kwa YouTube. Sijui sasa hivi kama bado yapo au yalimeondolewa, lakini ni maneno, sauti yake na picha yake, anazungumza video, anatetea ngoma. Katika anayozungumza anasema kuna takidatu fulani zikipatikana kwa lahu ndiyo lahu inakuwa haramu, lakini lahu umuman, ukasema ukisikilize usikilize wewe kwa kupigwa naye au kwa kupigwa twari, wataka kujiburudisha roho yako, si haramu, hakuna uharamu wowote. Sawa, hii ni nukta ya kwanza.
Kuna takidati fulani zikipatikana kwa lahu ndo lahu huwa haramu, lakini lahu umuman ukasema usikilize wewe kwa pijwa naye ama kwa pijwa tari, wataka kujiburudisha roho yako, si haramu, hakuna uharamu wote.
Anasema na hata kama tutasema hadithi hizo ni sahihi, lakini zimetajwa hadithi za uharamu wa ngoma au haramu za walahu na ala za ngoma za muziki. Akasema hadithi ziko sahihi, na hadithi katika Sahihi al-Bukhari na katika vitabu vingine. Asema na hata kama tutasema hadithi hizo ni sahihi, tukija jadalan, tukikubaliana kiupande wa mjadala kuwa hadithi hizo ni sahihi, basi utapata vimeharamishwa vifaa hivyo pamoja na yale mengine ambayo kwamba yanatokea ndani yake. Sio kwa moja kwa moja, anasema hivyo, sio kwa moja kwa moja kwamba dhati ya vile vifaa ni haramu, la, si dhati ya vifaa, ni yale yanayofanywa ndani ya vile vifaa ndiyo yanafanya viwe haramu.
Na hata kama tutasema hadithi hizo ni sahihi, tukija tukijadala, tukikubaliana kiupande wa mjadala kwa hadithi hizo ni sahihi, basi utapata vimeharamishwa vifaa hivyo pamoja na yale mengine ambayo kwamba yanatokea ndani yake. Sio kwa moja kwa moja vile vifaa, dhati ya vile vifaa ni haramu, la, sio dhati ya vifaa, ni yale yanayofanywa pamoja na vile vifaa ndio wafanya iwe ni haramu.
Kwa maana kwamba kupigwa zile ala si haramu, lakini yale yatakayofanywa wakati wa kupigwa zile ala za mziki, mfano watu wanapiga mziki huku wanakunywa pombe au wanaisifia pombe au wamevaa hariri, kwa sababu kuna vitu vimetajwa pale katika hadithi, au wanasifia uzinifu au kuna viashiria vya zina, ikhtilat, basi hapo itakuwa haramu. Lakini mziki tu kama mziki, hiyo si haramu. Na akatoa maelezo marefu kama hayo juu ya kuonyesha ya kwamba jambo hili ni mubaha, kwamba mziki kuna wakati unaweza kuwa ni haramu, wakati mwingine ni halali, wakati mwingine ni mubah, wakati mwingine ni makruhu, wakati mwingine ni mustahab. Sawa, halali, haramu, makruhu, mustahab, mubah. Yeye amesema hivyo. Sasa chukua hukumu tano. Hukumu tano ni zipi? Ndio hizo. Kwa akasema inachukua hukumu tano za kisheria, inaweza kuwa ni halali, inaweza kuwa ni haramu, inaweza kuwa ni mubah, inaweza kuwa ni makruhu, inaweza kuwa ni mustahab. Yaani kwa maana kwamba huo mziki, hizo ala za muziki wakati mwingine inaweza kuwa ni hukumu yake ni hiyo halali, alafu akasema na mustahab, alafu akasema na mubah.
Alghina ama alati muzika hizi zinachukua hukumu tano za sheria, zile ahkam taklifia. Inaweza kuwa ni halali, inaweza kuwa ni haramu, inaweza kuwa ni mubah, inaweza kuwa ni makruh, na inaweza kuwa ni halali ama haramu ama makruh ama mubah ama mustahab.
Naweza kuchukua moja katika hizi ahkam taklifia ambazo kwamba zinajulikana tano.
Kwani halali na mubaha hukumu zake vipi? Ni kitu kimoja. Hakutaja wajib, maana ilikuwa ni haram, wajib, makruhu, mustahab, alafu ndio mubah. Sasa anasema inachukua hizi hukumu tano za kisheria.
Naweza kuchukua moja katika hizi ahkam taklifia ambazo kwamba zinajulikana tano.
Sasa tukamuuliza, kwani sasa ni wakati gani itakuwa ni kupiga mziki ni wajibu? Sasa katika maneno tuliyonukuu anasema sasa tukija katika vifaa vya kisasa tumetaja twari na nai, lakini siku hizi kuna mapiano, kuna magita. Hivi vifaa vya kisasa hukumu yake ni nini? Katika msingi wa sheria kuna kiasi. Ikiwa tutafanya kiasi, vifaa vyatumika katika kitu, kwa kitu gani? Kwa kutoa mziki, ilivyokuwa vikitumika vile vile, ina maana kuna kismu mushtarak kati yao, basi hakuna tatizo lolote iwapo vikitumika vifaa hivi katika njia ya sawa, katika nashidi, katika kasida, katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuwapa watu hima na kuinua hima zao, katika kutetea dini, katika kuhimiza na kusoma, katika jambo la kheri, hakuna makosa yoyote. Sawa.
Sasa tukija katika vifaa hivi vya kisasa, pengine tutaambiwa tumtaja twari na nai, lakini siku hizi kuna mapiano, kuna magita. Hivi vifaa vya kisasa hukumu yake ni nini? Katika misingi ya sheria kuna kiasi ikiwa tutafanya kiasi, vifaa hivi vinatumika kwa kitu gani? Kwa kutoa mziki, kama vilivyokuwa vikitumika vile, ina maana kuna kasi mushtarak kati yao, basi hakuna tatizo lolote iwapo vitatumika vifaa hivi katika njia ya sawa, katika nashidi, katika kasida, katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika kuwapa watu himma na kuinua himma zao, katika kutetea dini, katika kuwahimiza na kusoma, katika jambo la kheri, hakuna makosa yoyote.
Kwa hiyo sio dufu tu, hata piano, hata gita, mtu akakaa akapiga vitu sallallahu, akapiga gita lake aimba, wake haina shida. Kwa hiyo tunapozungumza swala la dufu, msije mkaona kwamba tunapo mzozo kwenye dufu tu. Kwa hawa masheikh wa kisufi mzozo hauko kwenye dufu tu. Wao wanaona, wengi wao wanaona kwamba ala za mziki hazina neno, ni halali. Akasema tutachukua kauli ya yule aliyesema tutakuwa tumevisilimisha vifaa hivi hata kama vimetoka kwa hawa makafiri, maadamu ni vifaa vya mziki, basi vikifika kutumika katika jambo la halali vitakuwa vimesilimishwa.
Tutachukua kauli ya yule aliyosema itakuwa tumevisilimisha vifaa hivi, hata kama vimetoka kwa hao makafiri, madamu ni vifaa vya muziki tu, basi vikifika vikitumika katika jambo la halali vitakuwa vimesilimishwa. Haina maana vitakuwa ni haramu moja kwa moja kwa sababu vimetengezwa na kafiri. Basi na ndege itengezwa na kafiri tusiipande.
Kama vitakuwa sasa hivi ni vyombo vya Kiislamu, tarumbeta, gita, yale matarumbeta watu wapita na ngoma Sasa yale kama yatapigwa katika jambo la zuri, itakuwa tayari vimeshasilimu vile, vimekuwa vya Kiislamu. Watu wapita na simbaropa huko. Sasa lakini ikija pigwa simbaropa huko kwenye dini huku, yani kama mdundiko. Kule Mombasa kuna ngoma inaitwa simbaropa, kama mdundiko. Sasa kama itapigwa katika mambo ya maasi, hiyo itakuwa haramu. Lakini tukiileta sasa kwamba ndio madrasa, sasa madrasa tutawashajisha watu wasome, ikipigwa simbaropa hapo, hiyo itakuwa imesilimu tayari, haina neno. Sawa. Nisiende kumnukuu sana, kwa mimi nitakutoa ushahidi tu wa kwamba hawa jamaa tunapozungumza, shida haiko kwenye dufu peke yake, iko katika ala zote za muziki. Na ndiyo maana mpaka katika wakati wa sasa huu tunapozungumza, katika miji sasa Huko mijini na hasa hasa Dar es Salaam, nadhani na Unguja mambo haya pia yashaingia. Kwenye hadhara za siku hizi za wale watu walio na uwezo, hadhara zinafanyika kwenye maholi, kwenye viwanja vikubwa, hadhara za watu wakubwa wakubwa. Siku hizi wanaitwa wasanii maalum, wanaonekana ni wa Kiislamu, wanahudhuria na bendi yao, naita bendi, na kuja pale na vifaa kamili vya mziki. Inaweza kupigwa mziki pale, kaimbwa kipande cha neno tu kwamba asifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaona wazee, mashekhe, watu wa kisawasawa wamesimama na makoti yao na majoho yao wacheza, lakini panapigwa nini? Panapigwa vinanda. Huko nyuma kuna wapiga vinanda, kuna wapiga mapiano na magita na ngoma zile zile zinazopigwa kwenye taarabu, zile zile zinazopigwa katika miziki fulani, kama kwenye bolingo wapi, lakini vyombo ndio vile vile vinapigwa na watu wakicheza huku wakiimba kwamba Mtume anayo alama. Ikapigwa karibu saa nzima, Mtume anayo alama, Mtume anayo alama. Na mwimbaji ataimba pale, atanung'unika atakavyonung'unika, na watu wanapiga ngoma hizo, wale wakicheza, wakirekodiwa na movie zikirushwa kwenye mitandao huko, na wengine wakishabikia, mashallah mashallah, mambo yamekuwa mazuri kabisa. Yani jambo limefikia hivi. Kwa hiyo tunapozungumza sasa jambo la ngoma, hatuzungumzi sasa dufu peke yake. Hawa jamaa kwao sio wote, siwezi kuwazungumzia wote, lakini kwa asilimia kubwa wanaona hakuna uharamu wa alatul maazif, ala za mziki. Mziki ukipigwa baa utakuwa haramu, lakini huo huo tukiutoa baa tukiuleta msikitini halali. Mbona wenzetu wa Kristo wafanye bwana? Kwa sababu kule kwa Wakristo kuna gospel. Sasa kama watushinda hivi, kwa watu wakaita gospel huku kwenye Uislamu, ikawa ndio zile nyimbo sasa za kushindana na wale. Lakini pia imekuwa ni ajira. Kuna vikundi maalum, si kwamba vyaja kwa ajili ya kwamba sasa vaja kumsifu Mtume swalla salam. Wao kazini, utapiga masuti yao vizuri kabisa, kazi yao kuimba, kazi yao kupiga ngoma na kazi yao kucheza, na nyinyi mtafurahia. Lakini wao kwenye kazi, walipe pesa zao, wafanye kazi yao. Kwa hiyo nataka mfahamu tu kwamba sura tunayokabiliana nayo sasa hivi ni hiyo. Kwa hiyo pamoja na kuwa tunapambana na suala la uzushi katika dini ambao umekuja katika sura hii, lakini pia tukizungumza mambo haya, ina maana tunazungumzia ajira za watu na maslahi yao. Hapa tunazungumzia ajira za watu na maslahi yao. Jamii itawaunga mkono, pengine jihati rasmia kama ni serikalini au wapo kuungwa mkono kuonyesha kwamba wanafanya jambo, mambo mazuri, mambo ya kisanaa katika mambo ya culture. Uislamu nao pia vile vile una mambo mazuri kama haya, dumisha culture. Leo zimekuja hizi ala za kizungu, lakini kesho na kesho kutwa pengine zikaja zikapigwa ngoma za asili, au akapiga mdumange, wala akapiga ngoma ya kitoto, wale wakapiga, yani kuna majina ngoma za kabila, hiari ya moyo. Lakini sasa yapigwa sasa waimba kumsifu Mtume swalla sallam. Hiari ya moyo ni ngoma fulani ya Wanyamwezi, na ngoma ya kitoto ya watu kutoka Songea Ngoni. Kwa hiyo watu wakapiga ngoma wakaona kwamba sasa, lakini anayetajwa hapo nani? Allah au anatajwa Mtume swalla sallam. Nikamwambia sasa hiyo haifai, mbona nyinyi sasa mwapiga hivi? Kwa hiyo kupiga ala ya mzungu yafaa, lakini ala ya Mwafrika Mbantu haifai.
Na ndipo pale alipotoka matamko ya kuwakemea baadhi ya wachezaji, kwa sababu ilifika wakati sasa ikawa watoto wa kiume au watoto wa kike wa kimadrasa napigwa dufu, wavaa kanzu zao za sare, wanajifunga vibwebwe, wanakatika kama vile wanavyocheza watu wa ngoma gani za mitaani huko. Na watu wachukua kwenye video ya rushwa katika mitandao nini, maulidi. Maulidi siku zimekuwa baadhi ya mashehe wakemea, hapana, hii hairuhusiwi kabisa, madrasa yoyote. Wakawa wanataka haya, tupeni muongozo, tufanyeje? Kwani tutakiwa tucheze vipi na vipi? Ndio mwisho kwamba hapa sawa, lakini ukizidisha hapa si sawa. Au utawaambia nini? Mwisho wapi? Na baadhi ya madarisi hapa Tanga na sehemu nyingine wakawa wanafikia kuvaa manguo kama vile waganga wa kienyeji, kama kina Bwana Kaka vile. Wale watu wa zamani wanajua mambo ya Coastal Union na African Sports, na wale washangiliaji wale wa zamani. Kwa hiyo wavaa maguo yale kama mtu kutoka mzimuni hivi na vinyago, wamepaka masinzi, lakini maulidi yani vituko vikubwa vikubwa vifanyika na watu wakacheza kama wamepandisha mashetani. Na baadhi ya madaris ilikuwa hawaanzi shughuli yao maulidi kama ni zafa mpaka anakuja mganga wa kienyeji kwanza, anasimama pale mbele na mkia wa ng'ombe, anazuza kwanza, angalia upande huu na upande wa kule kwamba barabara iko sawa au kuna uchawi na mashetani huku. Akishafanya hivi na matunguli yake kipuliza, anambia mwanze sasa, anzeni kazi. Na yeye yuko pale mbele na ule mti wake hivi, aelekeza kwamba wachawi wote warudi huko huko. Sasa zikawa ni kama vile ngoma za asili. Sasa jambo kama hili utalidhibiti vipi kwamba sasa hapo ulipofika hapafai, sawa ni hapa, lakini watu wanapoelekea sasa ndio huku ambako mitandao sasa inashajiisha hivi, kwenye maharusi, kwenye sherehe mbalimbali, kwenye pati mbalimbali, shughuli mbalimbali zinazoonekana za kidini. Watu wanakuja katika sura hiyo, bendi zinakuja kupiga miziki hapo na vifaa kamili vya miziki, wakaimbwa nyimbo hapo, watu wakacheza. Sasa nini hukumu ya alatul maazif katika sheria ya Kiislamu? Kwa hiyo hili natakiwa jambo hili zungumzwa kwa ujumla kwanza, kabla ya kuingia katika hilo linaloitwa dufu. Watu washahama siku nyingi kutoka kwenye dufu, wako kisasa, wako kidigitali sasa. Watu wako mbali kabisa, wana vitu vingine mbali kabisa.